Sasa wewe ngoja.
Harakisha. Ah, si utoke bana, toka.
Ngoja.
Eh.
We na wewe bana, si unapea mtu hata time bana.
Ai.
We acha hizo bag. Kwa wewe unataka niache hapa bag, si hata wewe you are my friend, lakini si utaanza kuropoka kwani sikujui. Na brother, kusema ukweli, kutoka tumetoka. Lakini penye naenda Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye.
Pia nazo zinasumbuanga akili.
Hey, sis.
Guys, enda.
Nini?
Nini unafanya sahi hapa? Si sahi unafaa kuwa shule.
Si hata unaongoja anaingia hata unaniuliza uko aje, umepika nini kula ba kula baba.
Ah, si naona uko sawa, uko sawa.
Sasa unaingia tu hivi.
Basi kaa
Hata ndio maana hata nilikuwa najuanga tu hata unipendi siku hizi.
chini unielezee.
Si mtu anatoka shule hata hujamnini.
Ah, mbona nikuchukie? Mbona nikuchukie?
Si ngoja hata naingia umeanza tu na senda senda.
Harakisha.
So sis, nilikuwa shule. Nikiwa shule nikakuwa shule.
Nakusikia.
So
Nasikia.
si ndio ndo nakwambia, si unanipeleka nikakuwa shule, so wakasema juu ya corona watu waende nyumbani. Sasa mimi nimetoka juu ya corona. Amka asubuhi.
Nina behave naona ni kama umetoroka shule wewe.
Mimi sijatoroka shule. Mimi mbona nitoroke shule? Siwezi.
Haiwezi kuwa bwanangu ana waste time, ana waste pesa akikulipia school fees alafu una behave hivi venye una behave hapa.
Sasa good point. Bwanaka na waste pesa anatulipia school fees, si ndio? Mbona asichukue pesa aninunulie pikipiki nikuwe naendesha na beba watu na pikipiki?
Na unaongeaje vibaya?
Natengeneza pesa. Si vibaya si. Sasa ukianza kuongea unaona unaweka hasira.
Unajua nini? Education is the key. Mbona hutaki kusoma?
Si sasa kusoma aje? Si naso kama ni kusoma nasomanga gazeti, nasoma vitu hapa. Si nasoma somanga tu vitu hapa, mbona ni?
Gazeti inakusaidia na nini?
Sasa education na si unaona mambo venye corona ni
Tulia, tulia, ni juu ujanja yako saa hii.
ilikuwa
Acha nipigia mwalimu wako.
si wenu.
Wako saa hii.
Sisi tena mwalimu. Si nimekwambia mambo na corona imefanya tukatoka huko. Mimi si
Sitaki kusikia maneno zako. Hello?
Hello.
Naongea na class teacher wa Senda.
Eh, ni mimi.
Mbona Senda kwa home na form 4 zilifunguliwa?
Kwani yako home?
Yes, amekaa mtu sahi amesema ati mmefunga shule juu ya corona.
Oh, hiyo mimi sijajua bado. Bado hatujafunga shule.
Hamjafunga?
Eh, wanafunzi wako shule.
Gai gai gai.
Na kwani mko wapi saa hii?
Ah, mimi niko kwangu.
Mko kwa nyumba?
Eh, niko kwa nyumba.
Oh, hata nilikuwa hii mairi yenu.
Eh.
Acha nione kama naweza pitia hapo saa hii saa hii tu.
Oh, sawa, si uharakishe basi.
Sawa, nakuja.
Okay.
sasa si ilikuwa lazima upige hivyo. Hata mimi naweza.
Kaa hapo. Eh, karibu. Eh, mwalimu.
Eh, habari.
Eh, mzuri sana.
Mko wazima?
Hawa ndio mwalimu wa Senda?
Eh, ni mimi.
Akutuke hapa.
Sawa.
First of all, mwalimu, asante kwa kukuja. Mimi ni sister yake Senda. So, ndo nataka kueleza venye amekuja hapa kaniambia venye imefanyika huko shule.
Amekuambia aje?
Ati mmefunga shule juu ya corona.
Huyu kijana unajua, huyu kwanza achane. Tangu arudi, tangu corona ishe watu, yani waruhusu watu warudi shule.
Form 4.
Form 4. Haya, anasumbua sana kwa darasa. Unakuja unampata tu ameconcentrate hivi, kumbe anasoma gazeti. Unampata ako ana bet.
We, betting inakusaidia na nini?
Sasa tuseme tu ukweli. Uko shule. Tumekaa nyumbani tushazoea venye unaweza pata pesa.
Na betting kidogo venye saizi Premier League ilirudi. Arsenal wanacheza na Man U, napata pesa kidogo. Haya, tuna nini vibarua kidogo kidogo napata pesa. Sasa shule itanisaidia na nini? Sasa shule inasaidia saizi.
Unamsikia vile anaongea hivyo ndio kwa shule anaongea tu.
Saa unataka kubet ama kusoma?
Sister, nimesema tu kitu simple. Fanyeni hivi. Ambia bwanako, brother in law wangu, hii pesa ana waste kunipeleka shule saa hizi, asi waste. Shule naenda wameandika hapo x times x over 2x find x. Sasa find x. Sasa x utapata wapi? Wewe ulisikia wapi? X utapata wapi? Mwambie achukue pesa nilie pikipiki. Naona vijana na kimbia kimbia tuko kwa barabara. Nitafanya tu hivi na
Wewe kijana, wacha wewe ni kama hujui maisha wewe. Nimekuambia hii pesa itaisha hii yenye unapata ya haraka.
Mwalimu, mi naweza kwambia ni shukrani venye umekuja hapa. Sasa nibaki tu na yeye hapa, tutaongea na yeye alafu nitakupigia simu.
Aya, sawa, wacha mimi nifike kwangu.
Asante.
Aya.
Kwanza huyu mwalimu huyu napenda.
Wewe kaa chini ya tatu mwalimu.
Sister, huyu mwalimu alinichapa viboko. Huyu mwalimu alinitandika na sunga, acha nimchangamkie tu hapa pararara ama niite watu wangu pararara hapa.
Sasa unatakaje na yeye? Wewe hebu nyamaza hiyo mdomo.
Sisi mimi siendi shule. Na siendi na nimekataa.
Hapa ukuli kama hakuna kwenda shule.
Sisi fungua biashara, kitu simple. Niende nini biashara. Waambia brother lake kuja. Si wali hebu sasa tu reason kama watu wakubwa, si ndio?